Ikiwa ni siku ya Alhamis ya tarehe 26 ni mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana mtazamaji wa NIYAKO TV, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, nikuombe na nikusihi kwa moyo mkunjufu usiache kubonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Kama unavyojua, kesho ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara inakwenda kuendelea, licha ya leo pia michezo mbalimbali inachezeka katika viwanja mbalimbali, lakini pia hapo kwa siku ya kesho kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Ni mchezo kati ya wenyeji Pamba Jiji Football Club, timu ambayo imepata nafasi kutoka kucheza ligi daraja la kwanza hapo zamani ikijulikana kama ni ligi daraja la kwanza, lakini ikaja ikapewa hadhi na kupewa michuano ama jina jipya la NBC Championship. Kesho ni Pamba Jiji Football Club tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025 saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki, wakiwakaribisha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ni Yanga Sports Club. Lakini pia kikosi cha Young Africans kama unavyojua kimeondoka hapo siku ya jana na kimeweza kufika jijini Mwanza na kupokelewa na umati mkubwa mashabiki wa Young Africans. Lakini kubwa zaidi kuelekea mchezo wa kesho, press conference imefanyika kati ya makocha wa timu zote mbili, huku Fred Felix dhidi ya Himidi Hamludi, kocha wa Young Africans. Yeye pia ameweza kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho, ambapo yeye kuelekea mchezo wa kesho kwa upande wa kocha wa Young Africans, yeye ameweza kocha Miloud Hamdi ameweza kusema kwamba kuelekea mchezo wa kesho sijui kama Pamba watacheza kwa kujiandaa tu, siwezi kuwa na uhakika kwa sababu wanahitaji alama tatu. Kama ningekuwepo kocha wao nisingetumia mbinu hiyo kwa sababu wanahitaji alama kubaki kwenye ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Timu hii imepata sare dhidi ya Singida Black Stars, jambo ambalo si rahisi, wanaweza kushambulia na kufunga. Kwa hiyo tuna mkakati kesho, lakini siwezi kuzungumzia hilo hapa kwa sababu ni siri ya mchezo wetu, amesema kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi kuelekea mchezo wa kesho. Lakini pia hakuishia hapo, akazungumzia na kusema kwamba tuja hapa kwa likizo, tunaiheshimu Pamba Jiji, lakini tuko hapa kushinda, hakuna kingine zaidi ya kushinda na kupata alama tatu. Tunajua mchezo hautakuwa rahisi, lakini tuko tayari kupambana. Timu zetu zinapocheza dhidi yetu zinatoa, ama timu zote zinapocheza na Yanga zinatoa kila kitu. Kesho tunatarajiwa mchezo mgumu, lakini sisi ni Yanga na tunapaswa kuonesha kuwa sisi ni timu kubwa. Ningependa kusema kitu kuhusu mashabiki wa Yanga. Nina uzoefu mkubwa wa soka barani Afrika, nimefanya kazi na vilabu vikubwa, lakini mashabiki wa Yanga ni wa kipekee. Siogopi kusema hivyo kwa sababu ni ukweli. Wananipa mshangao mkubwa na furaha kubwa wanapokuja kwa wingi kutuunga mkono, wanatupa motisha kubwa zaidi ya kupambana, kufanya vizuri kwa bidii mazoezini na kutoa kila kitu uwanjani. Ni moja kati na maneno yake kimeweza kusema kwamba bravo bravo. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi akiweza kuzungumzia mchezo wake wa kesho dhidi ya Pamba. Lakini kwa niaba ya wachezaji wote wa Young Africans, yeye Willy Chigombo yeye amesema kwamba kwa niaba ya wachezaji wenzangu tuko tayari na mchezo wa kesho, tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata alama tatu. Tunawashukuru mashabiki wa Mwanza kwa mapokezi mazuri na tunawaomba kesho ujitokeze kwa wingi katika uwanjani kupata burudani. Mechi ya kesho inachezeka katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Lakini kwa upande wa Pamba Jiji Football Club kwa ajili ya mchezo wa kesho, lakini pia kocha wao Fred Felix yeye ameweza kuzungumzia mchezo wa kesho na kusema kwamba tunakutana na timu bora, sisi tunakuja na mbinu mbadala kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mchezo huo muhimu dhidi ya Yanga Sports Club. Haya maneno ya kocha mkuu wa Pamba Jiji Football Club Fred Felix. Lakini kwa niaba ya wachezaji wote wa Pamba Jiji, huyo ni Francis Kisinda ameweza kuzungumza na kusema kwamba tunawashukuru mashabiki kwa kuwa pamoja na sisi katika nyakati zote tulizopitia. Tunawaahidi kesho watafurahi kwa kuwa tumejiandaa vizuri. Haya ni maneno ya kocha wa Pamba Jiji, lakini pia na mchezaji Kasindi kutoka kule Pamba Jiji Football Club. Mechi kesho ni saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki, kati ya wenyeji Pamba Jiji Football Club kutoka kule jijini Mwanza dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara ni Yanga Sports Club. Nani anaondoka na alama tatu muhimu? Je, ni Pamba Jiji wenyeji au ni wageni? Yanga Sports Club nasema dakika 90 ndiye mwamuzi na mhukumu na Pilato kutoa matokeo na kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa kesho. Hii ni NIYAKO TV, tunasema habari yako ni habari yetu. Mimi naitwa Official Motra Msano, unaweza kunifollow kule Instagram na patikana jina moja la Official Motra Msanoaji.